Karibu sana katika Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini, Faustin Moland na Charles Abel, tukiwa katika Kurasa za Mwisho kwa siku hii ya leo, na nikukaribishe ambapo leo hii basi tutakuwa tunaangalia magazeti yameandika nini, yamechomoza na taarifa gani kwa siku ya leo, lakini kwa wiki nzima yaliyojiri, na taarifa kubwa zaidi mbali na michuano ya kombe la dunia kuendelea, ni kwamba Simba imetaja kikosi kazi. Hichi ni kikosi kazi tuseme, kikosi kazi.
Eh, uko sahihi kabisa.
Alafu 11 wamlainishia Mfaransa Yanga, 11 wamlainishia Mfaransa Yanga. Mzee mzima Magori namuona hapa
Karudi.
hivi, aliondoka au hakuwa katika bole?
Hakuwa kwenye bodi.
Haya, namuona na Azim, namuona kuna picha ya Azim Dewji, Dewji mwenyewe, Mo Babra naye karudi,
Alikuwa mshauri wa Mo. Yeah. Swedi Mkwabi.
Mkwabi,
Yaani ukiangalia hiyo picha utasema wote wamerudi. Kwani hiyo picha ilikuwa mbele.
wote wamerudi wakati Babra alivyokuwa CEO, si ndio?
Yes, alikuwa kiongozi. Yaani ni wote walioshawahi kuwa viongozi wa Simba wamerudi kuwa viongozi wa Simba.
Okay. Tutakuja kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na hii taarifa ya kamati mpya, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba.
Bodi ya wakurugenzi.
Try again hayupo wakati huu Okay.
Tai hayupo sasa hivi.
Tuanze kwanza na matokeo ya timu ya taifa, Taifa Stars. Jana ilikuwa Congo Brazzaville na ilitoka sare ya goli 1-1.
Yeah.
Wenzetu Uganda walishinda,
Yeah.
wenzetu Kenya walifungwa nyumbani.
Wakafungwa.
Ndio.
Ndio. Haya, tumsikize Pascal Kabombe, yeye alikuwa ameambatana na timu ya taifa na wakati wako njiani wakirejea nyumbani, na ikumbuke kwamba mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Niger ambayo jana pia wamefungwa na Morocco
Kesi ya mkono jana.
goli 5. Sasa wanasafiri kutoka Morocco wanakuja visiwani Zanzibar ambapo watakutana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo utakaochezwa Septemba 9.
Cyprian kutoka kwenye Kurasa za Mwisho, nimekupata vizuri pamoja na wachambuzi wako hapa masuala ya habari kutoka media mbalimbali ambao uko nao hapo kwenye Kurasa za Mwisho. E bana, huku mambo ndo kama hivyo moja moja, unasema mambo kama mlivyosikia, na nimezungumza na kocha kama mlivyomsikia, na yeye pia amesema kwamba hawakucheza kama ambavyo alitarajia, lakini mipango kidogo kipindi cha pili haikukaa sawa, wakajikuta wanaruhusu goli, lakini wamesawazisha. Anasema alama moja si haba, imewahakikishia alama 10 na bado kuna michezo miwili nyumbani. Kwa hiyo ile nafasi ya kwenda kucheza playoff ya kuqualify kwa kombe la dunia bado anaona kwa Tanzania bado ipo. Kwa hiyo mimi bado nipo hapa Congo Brazzaville. Tofauti kidogo niwape story ndugu zangu wa Kurasa ni kwamba hii Congo Brazzaville watu wake hawafiki hata milioni 6. Sijui unaweza ukaelewa hiyo, tofauti na kule DRC ambapo wenyewe wako zaidi ya milioni 100. Mji wa Kinshasa peke yake una watu zaidi ya milioni 15. Wakati upande wa pili hawafiki hiyo milioni 6, na wametenganishwa na mto Kongo tu. Kwa hiyo kuna Kongo kule mto katikati Kongo, alafu upande wa pili Kongo. Kwa kuna Kongo tatu, kuna Kongo DRC, kuna mto Kongo, alafu kuna Congo Brazzaville. Tulikuwa hapa, hakika ni moja kati ya nchi ambayo usafi ni wa hali ya juu. Kama umeshaenda Kigali Rwanda, kama umeshaenda Gaborone Botswana, basi na hapa Brazzaville pia ni vile vile pasafi sana, tofauti na miji mingi sana ya Kiafrika. Ukienda shughuli wewe unaijua Philip, umesafiri sehemu tofauti tofauti, lakini hapa kwa kweli mazingira ni mazuri, hali ya hewa, hata usalama pia, tofauti na ambavyo wengi tulikuwa tunafikiria kuhusu Kongo. Kongo hii mambo ni shwari, usalama wa kutosha, hata usiku unaweza ukatembea ukaenda sehemu mbili tatu zile za kujiburudisha na ukarudi kulala bila tatizo lolote. Philip Cyprian pamoja na wachambuzi hapo Kurasa za Mwisho.
Asante sana Pascal. Wakiwa wanajiandaa kurudi nyumbani na hiyo pointi yao moja, na Congo Brazzaville ameizungumzia ni kama taifa lenye watu milioni 6 kwa watu, ina maana ni taifa dogo sana
Yeah. Sahihi.
kama mji mmoja. Sasa hivi Dar es Salaam ina takriban watu milioni 5.
5,500,000.
Unatoa 5.
Ile around hapo, 5,500,000. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni Dar es Salaam tu.
Milioni 5.
Imezungumziwa playoff. Inawezekana hamna playoff ikawepo.
Hamna.
Ngoja kwanza.
Ngumu.
Charles huyu anapinga. Charles,
Ngumu.
Ipo kwa sababu kwa kanuni za mashindano jana imefafanuliwa vizuri kwamba kuna makundi ambayo yana timu 5 na kuna makundi ambayo yana timu 6. Kwa hiyo wanachokifanya mashindano yakiisha haya hatua ya makundi, wana deduct point kwa zile timu zote ambazo zimeshika nafasi ya pili kwenye makundi ambayo yana timu 6 6 ili kutengeneza balance na makundi ambayo yana timu 5 5. Kwa hiyo kwa mfano kama Burkina Faso leo ana pointi 16, yani 15, watadeduct pointi 6 kutoka, yani ambazo wamezipata kwa timu iliyoshika nafasi ya mwisho kwenye kundi lake. Kwa hiyo yale makundi yote ambayo yana timu 6 6 wataondoa pointi 6 6, yani wataondoa pointi ambazo timu iliyoshika nafasi ya pili imezipata kwa timu iliyoshika mkia. Kwa hiyo ni advantage kwa Tanzania kama itashinda mechi zake mbili, inaweza ikajikuta iko nafasi ya pili au ya tatu katika zile top 4 ya playoff.
lazima ushindi.
Of course, yani lazima umalize kwanza nafasi ya pili, alafu lazima pointi zako za mwishoni ziwe sawa na point, yani ziwe sawa na pointi, yani zizidi pointi za zile timu ambazo zipo kwenye makundi yenye timu 6 6. Unajua kuna timu zilijitoa kama Eritrea ilijitoa. Kwa hiyo
Na Congo Brazzaville ilipata mshike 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 na naona wamerejea tena.
Hii pointi zake tulipewa.
yes. Kwa hiyo wanachokifanya
Zile za mwanzo.
Yaani zile za kwao tatu tulipewa. Kwa hiyo tunazo kwenye hizi ambazo tunazitaja 10.
Tuna 4
Hizi 10 tunazozitaja ambazo tunazo mkononi.
sina 10.
Tunazo tatu ambazo tulipewa za bure za Kongo.
Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba faida ya Tanzania ni kwamba yeye kundi lake lina timu 5. Kwa hiyo zile timu ambazo zote zipo kwenye timu, yani makundi yenye timu 6 6, kama kuna timu inashika nafasi ya pili ilipata pointi dhidi ya timu ya mwisho, pointi zake zitaondolewa mwishoni ili kutengeneza hiyo balance. Na ndio maana unaona hata mwalimu kwa mujibu wa Kabombe ni kwamba anasema kwamba nafasi bado ipo. Kwa hiyo sisi sasa hivi mpira upo mikononi mwetu.
Naweza nikamuelewa Charles anachokisema.
kwa hizo kanuni.
Ni kanuni ambayo iko sawa na inaeleweka, si ndio? Lakini losing yetu sisi ya pointi kwenye mechi dhidi ya Congo Brazzaville inazidi si kutupoteza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hizo ambazo unasemea, kwenye hiyo idadi ambayo unasemea, ni lazima wewe ukutane na mtu ambao hajaluzi pointi nyingi kama za kwako za uwanjani. Yaani umeshanielewa vizuri? Ina maana tukifika ya kwamba basi tunakuja kuzitoa mfano za Burkina Faso unaosemea, ni lazima Burkina Faso sisi awe hajapoteza pointi nyingi za kucheza. Acha zile sita ambazo zitatolewa zitakuwa pembeni ambazo zitapigwa kwenye mahesabu. Yaani tukitoa kwake sita, sisi na yeye tutalingana. Sisi tutamzidi. Kwa hiyo ina maana zile sita ambazo zikitolewa kwake sisi lazima tumzidi yule. Ndio maana nasema poteza hizi pointi hizo tulizopoteza jana, ina maana sisi tunatokea kitu kingine kwa sababu tumeshapoteza pointi 6 kwa Morocco.
Yes.
Si ndio? Tumepoteza pointi 2 kwenye hii mechi dhidi ya Congo.
Kongo.
Ina maana zimeshakuwa pointi ngapi?
8.
Pointi 8. Tumepoteza kwa nani mwingine kwenye mashindano haya mpaka sasa hivi?
Hapana, ni hao.
Tunarudi hapa, tuje tuzichukue hizi za hapa. Halafu tumkute mwingine ambao hajapoteza pointi 8. Yaani umeshanielewa vizuri?
Kibarua bado kipo.
Kwenye wale ambao tutakuja kukutana nao, lazima tumkute ambao hajapoteza pointi 8. Yaani atolewe zile 6, alafu tumwangalie amepoteza pointi 8 kama sisi. Ndio tuangalie pale tutakapokuja kufikia. Mfano kama kundi ambalo wako Misri, mtu ana pointi ngapi wanaofuata?
Anafuata Burkina Faso ana pointi 15.
15 na ana mechi 2.
Ana mechi moja.
Ana mechi moja, si ndio?
Yaani faida pia kuna timu nyingi ambazo zimeshacheza mechi 7-7.
Unaona akiwa na mechi 2, ana mechi moja, si ndio?
Tanzania imecheza mechi 6.
Anakuja kuangukia kwenye 18. Kwa hiyo unaweza ukaja ukazitoa hapo bado ukaja ukafanya naye calculation. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo utakuja utaangalia kuna makundi mengine sasa hivi kuna mtu yuko nafasi ya pili ana pointi 16 ambao atakuja kuangukia kwenye 19.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sisi kwanza tulikuwa tunatakiwa ile mechi tushinde. Yaani mahesabu yetu yangekaa vizuri sana kama tungeshinda ile mechi. Kwa sababu tungekuja sisi kuangukia pointi 15, tungekuwa tuna uwezo mzuri zaidi wa kubato kuliko hapa ambapo tupo sasa hivi.
Tungeshinda tungekuja kuangukia na pointi 18.
18.
Naona ilikuwa sio mbaya, ilikuwa nzuri.
Ambayo ingekuwa ni faida sana kwetu.
Sisi tulikuwa tuna pointi 9. Si ndio?
Yeah.
9 ina maana yeye 18. 18 ambapo tungekuwa kwenye nani, kwenye gap nzuri, lakini sasa hivi tunakuja kuangukia kwenye ngapi? Kwenye 15.
15.
Naona umedadavua pointi yako ya kukataa.
Yaani sio nimekataa, naona ni ngumu zaidi. Yaani tungeshinda jana angalau.
Njia ngumu.
Kwa sababu mimi niwe mkweli. Kwenye level yetu sisi tulivyo Taifa Stars sasa hivi, ile mechi ilikuwa ya kushinda.
Okay, na si ndio kikosi kile kilichokuja CHAN baadhi yake.
Wameongeza wachezaji wachache sana.
Okay, haya, hiyo ikiwa ni kuhusiana na kombe la dunia. Kuna michezo mingi ambayo inachezwa hivi sasa na leo itaendelea.
Mpaka Jumapili itakuwa tuko katika FIFA date, alafu tukimaliza hapo sasa tunaanza kurudi katika mambo yetu yale. Tutazungumzia baadaye mambo yetu yale.
Majirani hatuwasemi. Majirani hatuwasemi.
Eti majirani hawasemi.
Yapo mingi niweke kwenye mengi.
Anabuka majirani hawaruhusiwi kuwasema majirani.
Majirani walitusema sana chani.
Majirani wanatusema sana.
Walitusema sana.
Jana Kenya. Kuna mtu mmoja nilikuwa naangalia kwenye Instagram kabla ya mechi. Ule uwanja ni uwanja wa Kasarani walicheza ile mechi.
Kasarani.
Ulikuwa unamwagiwa maji. Wakasema hapa, kabla ya mechi, hapa hatoki Gambia. Hapa Gambia hatoki.
Kilichokuja kutokea
Kabla ya mapumziko sijui goli tatu zile.
tatu.
Gambia wamemaliza mechi mapema tu jana.
Kabla ya mapumziko goli tatu zimeshaingia.
Chuma tatu.
Nikasema kile kikosi cha Chani kimeenda wapi?
Mimi nawapongeza Uganda.
Asa jana baada ya mechi kuna waandishi walimuuliza maswali.
Uganda amemtandika Mozambique. Msumbiji.
Baada ya mechi kuna waandishi walimuuliza maswali Benni McCarthy kwamba kuhusu hiyo timu ya Chani, yani mbona mpango ambao ulikuwa nao Chani wa walinzi wanne nyuma
Nimekumbuka.
Design kudefend kuweka nini?
mbona hujaingia nao katika mchezo wa leo? Akawajibu akasema kama tungeingia na mpango ule wa Chani ambao tungefungwa 10. Sema maisha ya Benni McCarthy sidhani kama anaweza akadumu tena.
Yako mafupi sana pale, hata mimi niliona jana, nilivyoona tu hiyo comment. Niliona jana nikasema maisha ya Ben kwa timu ya Harambee Stars ni mafupi sana. Alipata umaarufu Chan kwa katika mechi mbili zilizopita. Lakini katika hizi
Tuwe wa kweli sisi kanda yetu hii World Cup bado sana. Tubato kwenye CHAN na AFCON, kwenye World Cup bado tunahitaji, yani bado tuna safari ndefu sana ya
Tuachie wenyewe.
tuache ambao hata ambao wanaendaga, unajua kwenye timu za Afrika chache sana ambao zinaenda World Cup zinafanya vizuri. Wametubeba Morocco hapo juzi juzi, huko nyuma tuna historia sio kidogo ya Kameruni, lakini angalia hapa katikati wanaenda nao, anayeshinda mechi moja ni wa kutafuta.
Okay. Haya, bado nipo na gazeti la Mwanaspoti linasema kichwa cha habari cha chini hapo. Kwanza kichwa kile cha habari pale juu, 11 wamlainishia Mfaransa Yanga. Hii ni story ukiona ya rangi hii. Hii ni story inayohusu Yanga. Lakini ukiona story yenye rangi hii nyekundu ni story inayohusu Simba. Simba imeamua yaleta sura za kazi, wakati Yanga yatajwa Msimbazi. Kwa hiyo unaweza kupata headline. Na hii sura iliyowekwa hapa ya Magoli kweli ni sura ya kazi.
Sura ya kazi.
Sura ya kazi.
Na wewe umekubali?
Na tunajua na mimi na Magoli.
Kwa umekubaliana na headline.
Tunajua na
Umekubaliana na headline?
mitihani minne ya mabosi wapya Simba Sports Club. Mtihani umeandika hii mitihani kwa mbalimbali, naona kurudisha makombe
Itakuwepo ndo maana ikawekwa. Ipo
na mengineyo. Tutazidi kuyadadavua kadri kipindi kinavyokwenda. Haya, hii ni quotation ya Azim Dewji.
Ya model.
Mo Dewji. Mo Dewji anasema ninachokitaka kwenye klabu hii, yani klabu ya Simba, ni kuona Simba ikiwa klabu namba 1 kwa ubora Afrika, lakini ni kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Tutarudi tena hapa kuzungumzia kuhusiana na kauli hizi ambazo zimekuwa zikichezwa. Molandi, hujatia neno, umecheka kidogo.
Eh?
Umetia,
Nimecheka, nimefurahia kutokana na nimefurahia hizo kauli mara kwa mara zinazungumzwa, lakini yeah.
umefurahia kauli zinazungumzwa alafu kama zinafanana. Haya, twende Mbeya. Mbeya leo hii pale ile timu ya Mbeya City imerejea.
Angalia kwanza, ungewapa headline kwanza. Kwenye Mwanaspoti ndani, Mwanaspoti na Fio wana toleo maalum dogo la
Headline kwenye Mwana Sports wanalo kwa kutumia mtandao.
angalia ndani. Ndani hapo kuna makala za Mbeya City mbele, tutaenda mbele kidogo.
Kwa Mbeya City, Mbeya City leo hii ina tamasha kubwa pale kama ilivyokuwa wenzao nani wale
Kurasa wa 14 nafikiri mbele. Huko mbele huko.
wale wenzao Ken Gold, timu yako
Nani? Ken Gold. Ken Gold alifanya katikati ya msimu sasa. Yaani Ken Gold alifanya dirisha dogo. Mbeya City hapa anapofanyia ndio kipindi sahihi.
Alifanya amesahau. Philip umesahau.
Ken Gold mambo yake yalikuwa yani ovyo ovyo yani wanaamua
Yaani Ken Gold yeye msimu ile katikati ya msimu ndo alikuja kufanya tamasha.
Yaani mwambie dirisha dogo, mwambie dirisha dogo nimefanya usajili.
Okay, Mwambusi tutaenda Mbeya lakini tunaweka njia sawa. Mwambusi, hii ndiyo siri ya ile Mbeya City dume, ile Mbeya City dume. Ngoja niweke kabla kwenda kwa Kashinde. Kuna mshikamano Mbeya City dume, kuna historia, kuna nafasi ambayo Mbeya City ilimaliza juu ya Simba. Haya, utawala bora, kikosi kamili. Huyu Mwambusi
Kocha wao ndo aliwapa mafanikio sana.
kwa wamerudisha tena. Haya, leo wana tamasha kubwa wenyewe wanaita Mbeya City Festival.
Festival.
Wameita festival eh? Mbeya City Festival, na ikifanyikaga matamasha kama haya ni pamoja na kuwataja wachezaji ili wasajili. Kwa hiyo tamasha lipo na mwenzetu Michael Kashinde na Kakuru wapo katika viunga vya mji wa Mbeya, wanatupa taarifa za matayarisho kuelekea katika festival hiyo ambayo itaanza majira ya mchana.
Naam, Filipo Cyprian, nimekusikia vyema hapo studio mkizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo Juma Mwambusi, kocha ambaye ndani ya timu ya Mbeya City FC ni kocha mwenye historia kubwa, na itakumbukwa huyu ndiye alikuwa kocha wa kwanza kusajiliwa na Mbeya City mwaka ule 2011, na ndiye kocha ambaye alipandisha timu ligi kuu na baadaye kuwapa mafanikio makubwa akimaliza katika nafasi ya tatu katika msimu wao wa kwanza mbele ya Yanga ambao walikuwa walitoa taji la ligi kuu wakifuatiwa na Azam FC, Mbeya City wakijikita katika nafasi ya tatu na nyuma yao wakifuatiwa na Simba. Na msimu uliofuata kwa maana 2014, 2013 14 waliweza kumaliza nafasi ya nne nyuma ya Azam FC ambao walikuwa mabingwa kwa msimu huo, Yanga pamoja na Simba. Lakini leo ni siku ya Mbeya City Day kutokea hapa jijini Mbeya, na mimi niko hapa katika stendi ya Kabwe, karibu kabisa na uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Nimefika hapa kuzungumza na wadau pamoja na mashabiki wa Mbeya City FC Purple Nation kuhusiana na timu yao na siku hii muhimu na kuelekea msimu ujao. Na kama unavyoona, hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamefika hapa katika kijiwe hiki cha magazeti. Ni kijiwe cha kahawa by the way. Tutakwenda kuzungumza nao kufahamu wao.
Tutakuja tena kwake Michael Kashinde akiwa tayari, tutajiunga naye kuweza kufahamu hayo mambo mengi, hususan Mbeya City Day ambayo Mbeya City Festival ambayo leo hii inafanyika pale katika uwanja wa Sokoine. Mbeya City ilifanya vizuri kama ambavyo tumeona katika miaka ya nyuma na ilikuwa kama imekuja ikaondoka, na hata ilipocheza katika ligi ya chini ya ligi kuu ilikuwa inafanya vizuri sana. Tuseme kwamba hii ni sehemu ambayo Mwambusi kaaminiwa kuwa kama kocha wa timu. Turudi kwake Kashinde tuweze kumsikia vizuri zaidi kuhusiana na tamasha hili.
Iko vizuri kabisa, na tunaalika mashabiki wajae kwa wingi wa Mbeya City. Washabiki wote wa timu zote za mpira wajae kwa wingi Sokoine, tunawakaribisha sana. Mbeya City iko vizuri sana, waje waone wachezaji wetu wamejipanga vizuri kwenda kwenye ligi, tuko vizuri kabisa.
Tumeona baadhi ya sajili ambazo mmezifanya. Mlikuwa na wachezaji wengi wazuri kwa msimu uliopita wenye uzoefu, ikiwemo nahodha Eliud Ambokile ambaye pia alikuwa mfungaji bora wa timu mabao 12. Lakini kuna baadhi ya wachezaji mmewabakiza ambao walikuwa na mchango mkubwa kama Adil Buha, na mmeongeza wengine, Habibu Kyombo, moja ya majina ambayo ni makubwa kwenye soka la Tanzania akipita katika klabu ya Simba na klabu nyinginezo. Unazungumziaje usajili ambao tayari mmekwisha ufanya The Purple Nation, na kwa kikosi hichi unaona nini mbele?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, tuliowaacha sio wabaya, nao wazuri, ila muda umefika, wametumikia, tunashukuru, ila waliokuwepo na wako vizuri. Mashabiki yani tumejipanga, Mbeya City imejipanga pia na mashabiki pia tumejipanga kuinua Mbeya City. Mbeya City yetu iko vizuri na yani haitashuka, itazidi kupanda juu zaidi.
Moja ya sifa kubwa ya mashabiki wa Mbeya City ni kujaza uwanja.
Mmekuwa mkifanya hivyo tangu mnapanda ligi msimu ule wa 2012 13 na hadi mnakwenda kushuka daraja, bado ilikuwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi, ingawa mwaka 2022 23 wakati mnashuka daraja ni kama mashabiki walipungua hivi. Msimu huu mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnarejea kwenye zama za kujaza uwanja?
Msimu huu ni mara mbili zaidi ya kipindi kilichopita. Kilichopita kimepita, hiki saizi ni zaidi. Yaani tunaomba tu mashabiki wajae kwa wingi. Mashabiki wapo, Mbeya City haijafa, Mbeya City ipo, imefufuka. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele, mashabiki watajaa na uwanja utajaa. Kila tutakapoenda Mbeya City itazidi kujaa.
Shukrani sana.
Asante sana.
E bwana, niko na shabiki mwingine wa Mbeya City, wapo wengi kifupi, na yeye atatuambia majina yake, lakini pia amejiandaaje kwa tukio hili kubwa Mbeya City Day ndani ya jiji la Mbeya hii leo. E bwana, mambo ni aje?
Safi safi kaka.
Jina?
Uamuzi Hassan.
Tuambie siku hii ya leo kwako kama shabiki wa Mbeya City, The Purple Nation, unaitafsiri vipi? Imebeba ujumbe gani? Ina maana gani kwako?
Asante sana. Ukizungumzia Mbeya City Day kwa kawaida si kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza kaitafsiri. Mbeya City Day ni siku kubwa sana kwa wana Mbeya City na wapenzi wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia ukizungumzia Mbeya City ni sehemu pekee ambapo ndio alama ya kuwaonesha wana Mbeya City wote, mashabiki wote na wadau wa michezo kwamba sasa rasmi tumerudi ligi kuu. Kwa hiyo tujiandae vizuri. Mashabiki wote nipende kuwaasa kwamba wajiandae vizuri kwa ajili ya kuja kushuhudia leo vijana wao ambao wataenda kutumikia timu ya Mbeya City ligi kuu 2025-26 na kuendelea, kwa sababu tunaamini kabisa hatutaishia hapa. Kwa hiyo Mbeya City Day ni alama pekee itakayowatambulisha mashabiki wote kwamba leo Mbeya City tunaenda kuonesha ubora ule ambao kila mtu alitegemea.
Sawa. Kuna wachezaji wengi mmesajili msimu huu, ni wachezaji gani ambao wewe wanakupa shauku ya kuweza kuwaona hii leo katika uwanja wa Sokoine?
Bwana, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Kingu. Kijana Kingu. Kingu nategemea leo tutaenda kumuona. Kila mtu nafikiri anamwazia, lakini tutaenda kumuona. Wapo wengi, lakini nimeanza na huyo kwa sababu naamini kabisa kwa upande wangu mimi naamini kabisa kile kitu alichokibeba watu wengi wanakisubiria. Lakini pia tuna Kiombo. Wote hao akina Ame yani wapo wengi sana kwa sababu wote ni wazuri. Tunaamini kabisa tunakoelekea wanaenda kufanya mambo maajabu sana. Kwa hiyo leo kila mmoja afike uwanjani ashuhudie nini kinachotokea, kwa sababu friend match tunayocheza ni dhidi ya Azam. Hatujui kama Azam leo atalipa kisasi au tutaendeleza na ukorofi wetu, kwa sababu sisi ni wakorofi kweli kweli. Msimu huu tutawaonesha ukweli ukweli.
E bwana, kama ambavyo unasikia mashabiki wa The Purple Nation Mbeya City wakijinasibu, na kubwa zaidi hii leo watacheza dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi hawa, na unafahamu moja ya timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa na Mbeya City ni Azam FC. Utakumbuka katika sare ile ya mabao 3-3 katika uwanja wa Azam Complex.
Asante sana Michael kutokea katika mji wa Mbeya, wenyewe wanaita Papo eh?
Purple Nation.
Papo sasa hapo Papo.
So wanaita hivyo wao, wewe wenyewe ndio wameita hivyo.
Mimi naita Papo City.
Purple City.
Hasa yako wewe.
Mimi ndo maana mimi Papo City.
Sasa ya kwao unaona wabadilisha jina.
Nation kubwa sana. Nation kubwa sana.
Washashika nafasi ya tatu. Washika nafasi ya tatu na wakawazidi Simba washika nafasi ya 4.
Okay, sawa. Wataalamu waliopita sasa katika timu ya wanakoma kumwanya. Koma kumwanya. Hili neno la koma kumwanya linahusu Mbeya City. Wataalamu waliopita haya tumemsema Juma Mwambusi. Nataka Fau na Moland nitajie nani zaidi katika hawa. Juma Mwambusi namba 1, namba 2 Kina Firi, namba 3 Matias Lule, namba 4 Amri Said Stam, namba 5 Ramadhani Swanzu Rwimo.
Mtanzulini.
Haya, Abdalla Mubiru, Salum Mayanga, hao wako kama 1 2 3 kama 7 hivi, kama 8 hivi.
Kwa historia ya hiyo timu tangu na tunaanza kuiona ligi kuu mpaka inashuka mpaka sasa hivi, kwangu mimi Mwambusi bado anaendelea kuwa yes, kwa top.
Mwambusi. Haya, Molandi,
Na mimi nasema na Mwambusi nikienda kwa historia.
Mwambusi, Wote hapa tunakubaliana na Mwambusi.
Chanzo hujamuuliza, labda chanzo na mtu wake.
Charles
Hao wengine maji marefu sana kwa Mwambusi. Yaani Mwambusi katengeneza daraja kubwa sana kati yao. Yaani hao wanatakiwa wapambane wenyewe kwa wenyewe hao.
Kinafiri.
Yaani hao akina Phili, sijui akina Abdalla Mubiru, akina Mlisaidi, hao wanatakiwa wapambane wenyewe kwa wenyewe ili kumpata mtu wa pili
Baada ya Mwambusi.
baada ya Mwambusi.
Yaani Philip hamna kitu ambacho amefanya hata mmoja ifanya kitu kikubwa kumzidi hata mmoja Juma Mwambusi. Unaona ukisema mmoja akafanya kitu moja kikubwa kumzidi Juma Mwambusi sasa, lakini hakuna hata mmoja alifikia kuifikia ama kutengeneza kikosi imara chenye ushindani zaidi ya Juma Mwambusi.
Unajua Juma katoka nayo timu yani chini. Yaani katoka nayo ligi daraja la kwanza.
Kapanda nayo.
Wachezaji 65% na zaidi kapanda nao. Yaani sisi tulikuwa tunaaminishana kwamba kuna wachezaji wa ligi kuu, kuna wachezaji sijui wa ligi daraja la kwanza, lakini yeye katoka nao chini na wakaja wakasumbua wakamaliza nafasi ya tatu. Yaani hao wachezaji ambao wanaonekana ni labda hawana uzoefu na ligi kuu. Yeye kasurvive nao mpaka kashika nafasi ya tatu. Na unajua Mbeya City ilishika mpaka nafasi ya tatu kwenye mashindano ya Nile Basin. Mashindano ya kimataifa yalianzishwa ya Mto Nile. Timu zilikuwa zinatoka Misri, Ethiopia, walishika nafasi ya tatu hao.
Haya, kwa hiyo leo ndo festival ambayo inafanyika huko, na hii headline hii ya Kinongwa hii, Mbeya City ile siku ndo leo.
Ile najua anamaanisha hapo. So hiyo haikuwa sio mchezo.
Ndo ile yani ile Mbeya City ile siku ndo leo.
Wana kiungo mmoja jina lake Steven Mazanda. Wana kiungo mmoja jina lake Steven Mazanda. Sikao Mwegane yeye, unakumbuka Mwegane yeye?
Okay. Hiyo ikiwa ni ya Mbeya City, tunategemea itakuwa na tamasha zuri kabisa ambalo litaweza kutupa nini ambacho mwelekeo unaokwenda. Haya, kuna makala nyingi za kimataifa na nimeona tu kwa sababu kuna mashabiki wa Manchester United. Onana amue kilicho bora, kijiji kinamsubiri. Hiyo ikiwa ni makala ambayo yupo.
Umeamua kuwananga Manchester au umeamua kusomea headline yao?
Nimesoma headline. Hiyo ikiwa ni kabla ya FIFA alifungwa. Alifungwa.
Alifungwa.
Haya, Bares awaonya Master Kagame wakati bingwa wa ligi kuu Zanzibar Mlandege akiwa na kibarua kizito leo Jumamosi cha kucheza dhidi ya APR ya Rwanda katika kikosi hicho. Bares nao amesema hayo katika michuano ya Kagame. Haya, tumalizie katika gazeti la
Ila kitu ambacho na hakika kwa Baresi. Kitu ambacho na hakika kwa Baresi, huu msimu hautoisha, atarudi bara.
Atarudi bara.
Yaani atarudi ligi kuu Tanzania bara.
Timu yake inashiriki michuano ya kimataifa.
Ligi inashiriki ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Mlandege, si Mlandege?
Mlandege.
Ikiendelea kusonga mbele atabaki.
Yaani mimi
Mimi naungana na Chazi.
Ya kwamba
ninachoamini, yaani hapa kuna timu
Hana muda mrefu.
yaani mnaamini hata timu ikienda makundi ataondoka.
kama 4 au 3. Inaendaje kwanza?
Taendaje sasa?
Jamani. Sasa si bado haijacheza?
Mifano iende na uhalisia.
Sawa. Sawa.
Mifano iende na uhalisia.
Lakini unajua nguvu ya pesa ya timu za huku za bara, mimi naamini itamchomoa Baresi.
Na hilo liko wazi hilo. Hata mimi naungana na hilo.
Sawa.
Haya.
Bares ni kocha mzuri.
Na mimi nakubali.
Ni kocha mzuri.
Ukiwataja makocha ambao ni bora na ni wazuri, yaani kwa kweli naye kwa wale ambao ni wazawa wa Tanzania, wewe naye Baresi lazima mtaje. Kwa sasa hivi ambao ziliopo. Baresi lazima mtaje.
Charles, kuna makocha wangapi wapya wa kigeni
Ligi kuu Tanzania bara.
kwa ajili ya msimu tunaoanza kesho kutwa?
Ili tuanze kuwapigia mahesabu.
Amisiweka ni swali lake zuri. Wa kigeni ama makocha wapya ambao wamechukuliwa na timu mpya. Maana mfano mzuri kama ilikuwa labda ni Yanga.
Kwamba
Yaani unazungumzia makocha wa kigeni ama makocha wote au wa
wa kigeni wapya kabisa, wapya kabisa.
Wa kigeni lakini wapi ndo msimu wao wa kwanza.
Wapya kabisa.
Okay.
Kuna Folz wa Yanga, kuna Vincent Mashami Dodoma, kuna huyu Baraza Francis
Wa Yanga
Pamba.
Baraza amerudi.
Pamba, lakini
Baraza,
Of course sawa,
mpya, kwa Pamba ni mpya.
lakini mpya of course.
Sawa.
Alafu kuna Zedekia Otieno wa Prison
Hapo wamefika ngapi wale?
Wanne.
Wanne.
wanne, alafu
Kuna Gamondi Singida.
Miguel Gamondi.
kuna Miguel Gamondi Singida, alafu Mtibwa anamchukua kocha tena Mkenya
Karudi tena.
Kuna Azam.
head coach, kuna Azam 7
Masio Maximo umemsahau.
8.
8.
Massimo 8.
Sawa.
Kuna swali lako nataka kuongezea?
Tunawakaribisha katika
Unataka tuweke wageni na wazao tuone wazao wanabaki wangapi?
wazazi pale watakuwa tu kama hawa tumepata 8, na maana wazao watakuwapo 8 pia.
Muongeze wa Simba, Fadlu, kwa mgeni mweke kule wanakuwa 9, 9.
Wazao. Mgeni haya Kuna Fadlu, tuweke
Fadlu tunamweka huko.
Fadlu mweke kwa wageni, yani wazao wamebaki wangapi kwenye ligi yetu kwenye hali hiyo ambao
Fadlu mwenyeji mgeni. Mwenyeji mgeni.
Watakuwa saba. Watakuwa saba wazao.
Na kuna mgeni kakimbia kabla hata ligi haijaanza unajua.
ule wa Fountain Gate
Kwa mfano wengine wana kocha mwingine.
Kitambi
Dennis Kitambi.
Wamemrudisha nani Dennis Kitambi. Yule Nigeria akapasuka sijui mechi mbili tu. Akakimbia mwenyewe akajitathmini.
akaenda kupima upepo.
Mechi mbili za pre-season.
Akaondoka yeye mwenyewe.
Kaenda kujitathmini.
Kwa wenye wazao ina maana JKT, Coast,
Costi, Mashujaa,
JKT, Coastal Union, Mashujaa,
Mashujaa. Tabora wana kocha gani?
Mbeya City,
Tabora. Tabora sana wana
Tabora wana mgeni.
Tabora kocha sio mgeni.
Tabora na mgeni naye kama sikosei.
Kwa hapo wageni wameshafika wangapi? 9.
9. Kuna Mbeya City
Mbeya City, Tanzania Prisons
Bado mmoja.
wana mgeni Zigo,
Wana mgeni Prison na mgeni.
wana mgeni.
Zedekia Otieno.
Mgeni. Kwa 10. Kwa wazao wamebaki 6, wenyeji 10.
Hivi Simba slogan yao ni ya mwakao ubora plus plus nini?
Ubaya Ubwela.
Season 2.
32.
Ubaya Ubwela season 2
Ubaya Ubwela part 2.
Part 2
au part 2.
Season 2.
season 2. Kwa hiyo Yanga hii tunapiga kichwani ndio ya kwao.
Yeah. Ndio slogan yao waliitambulisha.
Kwamba tunapiga kichwani.
Ndio.
Haya, nasi katika gazeti lenye vinasaba Wananchi tunapiga kichwani eti kisa Simba Sports Club. Ukiifafanua hili neno la tunapiga kichwani lina maana kubwa nyingi. Hata ubaya ubwela lina maana kubwa nyingi. Unaweza ikawa nge unapiga kichwani, inzi unapiga kichwani.
Sawa.
Faustini, umemeza mate, tutakuja tena kwako. Ngoja kwanza twende kwa Ali Bakari. Ali, habari za wakati huu? Najua upo katika maeneo ya viunga vya Mwananchi na kuna misemo miwili ambayo inatamba. Wa kwanza ni tunapiga kichwani. Umeelewa eh? Nataka kufahamu mashabiki wanaelewa nini kuhusiana na tunapiga kichwani. Hiyo moja. Mbili, nataka kufahamu upande wa pili kwamba ubaya ubwela of course tulifahamu kipindi cha mwaka jana, msimu uliopita, lakini wana ubaya ubwela season 2.
1 2.
Ubaya ubwela season 2. Je, nao wanaelewa vipi kuhusiana na ubaya ubwela season 2?
Naam, Filipo Cyprian, kwanza asante sana kwa kunikaribisha. Ni kweli kabisa sisi tumeamkia katika eneo hili la Mwananchi karibu kabisa na ofisi za Azam TV. Tupo hapa kiukweli, nimefurahi. Kuna watu hapa tumewakuta muda mrefu sana wakiwa wanasoma magazeti. Nimekuwa nikikufuatilia, umeungana na Michael Kashinje kwa mambo ya Mbeya Day leo, Mbeya City Day ikicheza dhidi ya Azam FC. Ni burudani ambazo zinapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Umezungumzia kauli mbiu mbili, moja ya Young Africans tunapiga kichwani, yani kwa maana wao Yanga wanapiga kichwani, lakini ya Simba Sports ubaya ubwela, ambayo msimu uliopita ndio ilitamba zaidi, lakini wamekuja na season 2, kwa hivyo inaendelea ubaya ubwela. Bila shaka mashabiki wamenisikia vizuri kabisa, waliopo hapa wanaweza wakatuambia kwa uzuri kabisa, japo hapa walikuwa wanayatazama zaidi magazeti ya michezo. Kuna gazeti la Msimbazi hapa lipo, Wananchi Sport lipo hapa, Mwana Sport lipo na kuna Wananchi yapo. Hayo ndio magazeti ya michezo ambayo kimsingi wengi wao hapa wamekuja kuyasoma hayo. Na habari kubwa unaweza ukaona kwa mfano Wananchi linatamba na rangi zake, tunapiga kichwani, ambayo wewe Filipo ndio umeitaja, yaitikisa Simba Sports. Hiyo ndio imeandika katika upande wa gazeti la Wananchi. Msimbazi wanasema kuna huyu mtu hatari. Yes. Mastriker Simba wapo wanne mjue. Wapo hapo. Lakini huko kuna picha ya Barbara Gonzalez ambayo inafahamika ya kwamba amerejea sasa hivi yupo katika ile bodi ya wakurugenzi, kwa maana yeye sasa ni miongoni mwa wajumbe, na ile bodi inaongozwa na Crescentus Magori ambaye huko kwenye Mwanaspoti ndio picha yake kubwa ipo hapa.
Ya Crescentius Magori, lakini na wajumbe wengine ambao wameteuliwa na rais wa heshima wa Simba Sports Mo Dewji ambaye pia ni mwekezaji. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamewavutia watu hapa kuweza kuzungumza. Sasa tuanze kwanza na mzee wangu hapa, mzee Mohamed ambaye anasema alikuwa anawahi kazini, lakini ngoja tuzungumze. Kwema kwanza mzee wangu.
Kwema, salama.
Salama kabisa. Hebu tukumbushe jina lako maana ulinitajia mimi lakini wakumbushe watazamaji.
Ahmed Yani na Simba, mnyama ambaye hana upinzani katika dunia, ambaye hana upinzani katika dunia hii.
Mohamed Ali. Wewe shabiki wa timu gani? Haya, kuna hizo mnyama katika dunia hii.
Yeah.
Dunia kabisa.
Nani atamsumbua Simba? Simba mkali, Simba anapokaa hata wewe waogopa.
Hakuna kweli.
Basi tu kuna watu wanapenda kujipendekeza kwa sababu wanataka wajione wao wakubwa, wanajua sana, lakini Simba ndio kiboko yao.
Lakini nani hao wanajipendekeza?
Jamaa zangu wote, hata awe nani nani nani, naona ni jamaa tu na ni watoto wadogo tu.
Wote. Sawa, ukisikia Ubaya Ubwela season 2 wewe unaelewa nini?
Mimi naelewa kabisa kwamba hakuna mwingine ambaye atafikia stage hiyo kama Simba.
Ukisikia
Baya umerudi na bado udugu vile vile haupo, hapa ni kuuana tu.
ukisikia tunapiga kichwani unaelewa nini?
Ah, si maneno tu ya mitaani bwana.
Hayo ni maneno ya mitaani.
Ah, usikusumbue, usikusumbue.
Ubaya Ubwela
Mambo yameshakuishana.
ila tunapiga kichwani.
Hiyo ni maneno yake ya mitaani tu.
Sawa mzee wangu, nikuache uwahi kazini mzee. Ah, nenda katafuta riziki mzee. Eh bwana, mambo vipi?
Aise, mambo fresh.
Umemsikia mzee Mohamed Ali baba?
Ah, nimemsikia anavyoongea hapo mzee.
Wewe ukisikia Ubaya Ubwela wewe unaelewa nini?
Ah, ubaya ubwela wao ni maneno tu yao. Kwani maneno yao tu ambao washaanza kuongea ongea maneno yao hayo, lakini sisi tushaona sema kwamba tunasubiri tarehe 16 tuwapige tena.
Na ukisikia tunapiga kichwani?
Ah, sisi tunagusa pale pale ambapo tushazoea kugusa pale pale, tunapiga tayari tunakaa chini tayari watu wanaenda kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi ni Twaliziwa na Alfani.
Usajili wa timu yako msimu huu kweli mnaweza mkapiga kichwani?
Ah, yani sisi mjomba sasa tukoseaji. Yaani kile kitu kisajili sehemu lazima tuwapige kama kawaida.
Katika huu mwezi wa 9 huu hapa ni tukio gani unalisubiri kwa hamu wewe?
Ah, mimi ninachokisubiri zaidi kwanza ni tarehe 16 na siku ya mwananchi tarehe 12.
Utaenda katika matukio hayo yote mawili?
Ah, mimi sikosagi uwanjani mjomba.
Hukosi uwanjani?
Sikosagi uwanjani.
Lini ulienda uwanjani ukarudi umenuna kweli kweli?
Kwa siku za karibuni hizi kila siku kwa mimi ni furaha tu.
Kila siku furaha.
Kwa kila siku kwangu furaha.
Hebu ngoja hapo hapo, tulia hapo hapo. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Upo vizuri mzee?
Nipo vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul Daniel.
Ukisikia Ubaya Ubwela season 2 wewe unaelewa nini?
Asi kama kawaida yetu, ubaya ubaya tu, ubwela ubwela. Hao wenyewe wanajua ndugu zetu. Si unaona hapo? Hawana shida kabisa.
Hao wanajua?
Kabisa. Wanajua kabisa ubaya ubaya, ubaya ubaya tu.
Mmewafanyia kweli Ubaya Ubwela?
Si hatuna shida.
Mmewafanyia?
Kabisa. Si umeona usajili, unaona kikosi.
Ni usajili huo msimu.
Unatisha. Wenyewe usema kiongozi wangu, unasemaje?
Yaani kwa ufupi brother bwana, mimi nakuona sana huruma ndugu yangu.
Na Boyeli. Boyeli anafanya nini? Boyeli anafanya nini?
Ah, achana na utamuona mjomba wewe.
Nyuma pale si unaona ukuta tumeongeza, tumeboresha kidogo. Unasemaje?
Sawa nyewe ukutani nyewe sawa pale pale mshaboresha pale ukutani, lakini mtu kama Buyeli pale huwezi kumzuia.
Hakuna shida, ngoja tukutana kwa tarehe 16, hakuna shida kiongozi.
Sasa ukisikia tunapiga kichwani wewe unaelewa nini?
Ah, maneno kwenye kanga tu.
Maneno?
Watani kwa maneno? Ah, tumewazoea ni maneno.
Yaani wao wana maneno mengi.
Ah, maneno mengi.
Bwana ile shabi bwana Koja, njoo bwana, njoo bwana, njoo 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 njoo.
Tukutane uwanjani.
Njoo ndugu yangu. Mambo vipi? Nimeona jezi yako umeandika Koja, ndio jina lako?
Ya ndo jina langu.
Na ni shabiki wa Yanga.
Kwa mwananchi kabisa.
Au umeamua tu ni kuvaa jezi?
Hapa na mwananchi.
Ah bwana, inasemekana wewe ni Simba bwana.
Ah, wapi?
Ah bwana, wewe Simba bwana. Hebu sogea kwanza huko. Ulikuwa unawahi wapi? Kazini?
Yana kazini sasa.
Utuambie umesikia hapa kuhusiana na Ubaya Ubwela season 2, lakini pia tunapiga kichwani. Ukisikia Ubaya Ubwela season 2 wewe unaelewa?
Hao sijawahi kuelewa hata kidogo.
Ha?
Sababu bora wao ndio walikuja msimu uliopita na tuliwapiga tena kitu vile vile.
Kwa hivyo haijafanya kazi msimu.
Hamna lolote hao.
Tunapiga kichwani unaielewa?
Wanaelewa wenyewe kabisa sasa hivi. Ndio maana nahoji. Tutapigwa wapi tena? Kichwani kama kawaida tena.
Kama kawaida.
Mvua inyeshe jua liwake.
Unaisubiri tukio gani kwa hamu mwezi wa 9?
Wiki ya mwananchi tarehe 12 na wenyewe hao. Yaani kuwapiga kichwani wao tu.
Tarehe 16.
Allah.
Wewe bwana, wewe mwananchi wewe. Hebu ngoja tumtafute kwanza shabiki wa Simba. Ngoja tuone shabiki wa Simba. Hamna shabiki wa Simba hapa? Shabiki wa Simba. Ngoja. Nani shabiki wa Simba hapa? Hebu niletee shabiki wa Simba kwanza. Hawataki. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Salam.
Unaitwa nani mzee?
Ajili hali Migomba.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Ha?
Simba kabisa.
Ah, Simba Sports eh? Hapa bwana mashabiki wa Yanga kama wameteka hichi kijiwe hichi. Kuna Ubaya Ubwela season 2 ambayo ilianza msimu uliopita lakini inakwenda msimu huu unaokuja season 2. Ukisikia Ubaya Ubwela season 2 wewe unaelewa nini?
Nashukuru kwamba kuna Ubaya Ubwela part 2 kwamba tumeikaribisha kufika kwa sababu tuione kutokana na jezi zetu kwanza ni nzuri, na pia vile tumesajili vizuri, hatuna wasiwasi kwa hilo.
Kwa hivyo Ubaya Ubwela season 2 imeanzia kwenye jezi kwanza.
Imeanzia kwenye jezi, pia kwenye
Usajili. Kwenye usajili.
usajili pia vile.
Uwanjani je?
Uwanjani ina maana kwamba ukisajili vizuri uwanjani kutakuwa vizuri tu.
Kwa hivyo unatarajia tarehe 10 kuona Ubaya Ubwela season 2 ikianza kufanya kazi.
Inaanza hapo 10.
Unajua unacheza na nani? Tarehe 10.
Naam.
Unacheza na nani mechi ya kirafiki tarehe 10?
Bado sijafuatilia.
Unacheza na Gor Mahia kutoka Kenya pale, unaifahamu?
Na ile najua vizuri. Ni vizuri sana.
Unaijua vizuri eh? Alitoka mchezaji wenu mmoja pale, Meddie Kagere alitoka kule.
Ndio. Sasa ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka hilo.
Kwa hivyo unaisubiri kwa hamu hiyo siku.
Siku hiyo lazima niingie uwanjani, Mungu kama atanijalia.
Utaingia uwanjani kabisa.
Mungu akinijalia uhai ukiwepo naingia uwanjani.
Tarehe 16.
Yote mimi naenda uwanjani.
Au sio?
Yaani shida.
Auogope watu wanapiga kichwani.
Hapana. Ndio maana ameulizwa kuna vichwa viwili, kichwa kipi ambayo unapiga, lakini kashindwa kujibu.
Alishindwa kujibu.
Yeye kashindwa kujibu kichwa kipi?
Kwa hivyo wewe uogope kwa hiyo.
Sasa niogope lipi? Kwa sababu ameulizwa swali, kichwa gani utakipiga? Ili ajibu, lakini hajajibu mpaka sasa hivi.
Bwana, hebu sogea sasa, wewe sogea. Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Umeona swali lakini?
Ah, huyo hawa wafamaji hawahisi kutapatapa. Sasa kwa sababu gani tumewambia hivyo? Si wabishi. Yaani sasa hawa wabishi kila tukiwafunga wabishi.
Kumbe hao ni wabishi.
Eh, wabishi ndio maana tumewajia safari na Mimi naitwa Amini Mwanyula.
Hebu tukumbushe kwanza jina lako. Kwa hivyo hii tunapiga kichwani imekuja kutokana na ubishi.
Ubishi. Yaani tumeshawafunga mara tano lakini bado wanajiona kama vile sisi yaani wanatuweza. Ndio maana tunawaambia sasa hivi sasa tunakuja tunagonga kichwani tu. Tarehe 16 ndo wataiona sasa hiyo gonga kichwani inakujaje.
Eti ni kweli nyinyi wabishi?
Ubishi?
Nyinyi kweli ni wabishi?
Ubishi katika pichi sisi ni wabishi. Kwa sababu sisi umesikia, sisi hapa soka
Hebu sogea hapa. Wewe ubishi unamaanisha kwenye pitch au
Kwenye pichi wabishi, yani kwamba tunawafunga lakini bado mpaka sasa hivi yani wenyewe wanaona kama vile sisi hatuwafungi, wanaona kawaida.
na katika soka umesikia, katika soka usiangalie Simba na Yanga, angalia kimataifa pia vile vile, kwa sababu ina maana kwamba utakapoleta sawa rank yako ya FIFA ikiwa nzuri, ina maana uko vizuri. Sasa wewe unaangalia kwako kwa kumfunga Simba Yanga, bado mtoto mdogo huyu. Huyu bado mtoto mdogo.
Kwa hivyo kumbe wewe unatamba
Kwa hiyo ina maana kwamba anasajili kwa ajili ya Simba mfunge basi. Lakini mimi siangalii sawa kumfunga yeye, mimi naangalia yoyote yule atakayekuja mbele yangu, hata kama kimataifa nifike mbali.
anasajili
Ndio maana nimefika nafasi ya 5 katika rank ya FIFA. Yeye yuko nafasi ya ngapi?
bwana, mpo nafasi ngapi?
Ah, yani hiyo yani kama nani tu, yani hawa wanazungumzia vitu ambavyo unaona nafasi ya tano yao ambao wanaizungumzia. Makocha huko wanafukuzwa, ndio mechi hizo hizo. Kocha kafukuzwa kala tano kafukuzwa.
Kwani nyinyi kocha wenu, kwani nyinyi kocha wenu ana muda gani?
Makocha wanafukuzwa. Kocha wetu kocha mpya huyu kaja. Sasa wanachukua makombe wanaondoka,
Kwa mjawahi kufukuza kocha nyinyi?
tunafukuza kwa lipi? Makocha wanaondoka, sio wanaondoka.
Hamjawahi kufukuza? Ah, wanaondoka wenyewe.
Lakini anakwepa swali.
Wenyewe wanapata timu wanaondoka.
Anakwepa swali.
Hawa wanafukuzwa.
Analikwepa swali. Nimemuuliza hivi, katika kimataifa, sawa, yuko renki ya ngapi mwenzetu? Mimi niko nafasi ya 5, si ndio? Yeye mwenzetu yuko nafasi ya ngapi renki ya FIFA? Kama yeye amesajili kwa ajili ya kumfunga Simba, Simba tu basi haina shida.
Na nyinyi mpo tayari kufunga na Yanga?
Na nani? Kwa safari haiwezekani.
Haiwezekani.
Safari haiwezekani. Kwa sababu kwanza ameferi kwenye jezi, mpaka sasa hivi jezi haziuziki, zimejaa. Sawa. Mpaka sasa hivi ina maana tayari. Sawa, mpaka sasa hivi, si ndio? Ina maana ameshachanganyikiwa. Namna gani ambayo kuweza kumkaba huyo jamaa wa Msauzi yule. Ule Msauzi nani yule?
Ushaina.
Naoma ya. Naema yule. Yule ni mzuri sana. Kwa hiyo mwenyewe wote wanamjua huyu.
Unazungumzia Neo Maema. Neo Maema.
Sasa
Bwana, wewe unamjua Neo Maema?
mchezaji wa kawaida, yani katoka Mamelodi, yani Mamelodi timu kubwa.
Wa kawaida
Mchezaji anatoka Mamelodi anakuja Simba, umeshaona huyo mchezaji wa kawaida. Mamelodi hawezi kuacha mchezaji mzuri. Yaani mchezaji wa kawaida.
Mamelodi?
Umeshaelewa? Sasa wewe sikiliza, sikiliza nikwambie kitu.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja, huyu bwana anakubishia. Eti ni kweli Mamelodi hawezi kutoka kuacha mchezaji?
Hawezi kuacha mchezaji.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe wa Simba. Huyu bwana hoja. Hebu njoo hapa. Huyu bwana hoja zake anasema Mamelodi hawezi kuacha mchezaji mzuri.
Sisi hata kucheza michezo ya nje, na maana sisi tunagonga kichwani tu. Sisi tunagonga kichwani tu.
Nyinyi mnagonga kichwani. Nyinyi mnagonga kichwani.
Tunagonga kichwani tu.
She, sikiliza. Kocha paka leo, kocha wao anaojua paka leo kocha wao anasema ana mchezaji wa kuamua matokeo. Au hujamsikia bwana? Maana nyie ndio mnatunani waandishi wa nyie ndio waandishi wa habari mna
Mwambie hawa.
Ameoa kuacha tu, ameamua kuacha.
kocha paka leo anasemaje? Hamna mchezaji wa kuamua matokeo. Anasema mchezaji gani sijui?
Ana mpaka leo. Sasa huyo kocha unadhani kakaa na timu zaidi ya mwezi, anakuwa mpaka leo ana mchezaji wa kuamua matokeo. Asante sana Yanga. Sisi tuna wachezaji hao, tumemwambiaje? Si wachezaji hao tunao zaidi ya 6 tunao pale ambao wakubeba mechi, sisi tunao zaidi ya wangapi? Kocha mpaka leo anakuambia hana mchezaji wa kucheza kuamua matokeo. Sasa kuna timu hapa kucheza na Yanga.
Kidogo tu, kidogo neno moja tu katika ile analosema bwana.
Anasemaje?
Wewe ulimsikia kocha akisema hivyo?
Kocha yupi?
Kidogo tu neno moja tu huyu kocha Fadlu.
Kocha yupi? Hapana, mimi sijamsikia hiyo.
Sawa.
Sijamsikia, sijamsikia.
Sawa.
Sijamsikia. Sijamsikia hiyo, katekeleza mwenyewe.
Katengeneza huyu bwana.
Sijamsikia. Kwa sababu yeye mwenyewe ndio umesikia?
Haujasikia hilo? Ngoja, haujasikia
Yeye mwenyewe ndio aliyosajili wachezaji. Si ndio? Hakuna mchezaji ambaye aliotolewa.
Haya, nashukuru.
Mpaka leo kocha anasema hana mchezaji wa kuamua matokeo.
Filipo Cyprian, naomba nirejeshe matangazo kwako kutokana na muda huu, bisha uweze ukaisha.
Asante sana kutokea hapo katika maeneo ya Mwananchi yanakozalishwa magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti, kuna lingine The Citizen na nini tena?
The Citizen. Yeah. Magazeti ndio hayo tu.
Hamna yale, hamna magazeti ya nani, vibwagizo hamna
Amna vibagizo ndio vipi?
kama yale ya kipindi fulani hivi. Haya, gazeti la vinasaba vya Simba, kuna vinasaba yenye mlengo wa Simba. Kuna huyu mtu hatari. Nikisema gazeti lenye vinasaba maana yake vinasaba afu Simba, maana yake kwamba stori zake ni Simba.
99% ni nzuri kwa Simba tu.
Ni nzuri tu. Ukisema wana vinasaba Yanga mpaka rangi, umeona
Yaani ukuta ya Yanga hapo ujue ni kule kuna rangi ya Yanga Yanga. Huko ni vinasaba vya Simba.
huko hamna, labda matangazo.
Na kwenye magazeti hayo, mfano kama hiyo la Simba, ukiona rangi ya njano basi ujue hiyo story ni ya kimataifa ya nje, au kama kuna jezi ya njano ni jezi ya nje.
Ipo jezi ya njano ya nje katika timu za
Hata rangi kwenye gazeti la kama la Simba vile kukutana hata rangi hata historia ni ya nje, hawezi kukutana na rangi ya njano.
Sile pale baki pale sio wameweka nani mtangazo.
Back page labda tangazo. Tangazo la lakini sio story. Hawezi kukutana labda tangazo wameweka.
Ah, story ile ya kimataifa.
kwa hiyo magazeti Wananchi na Msimbazi ni magazeti ambayo yana vinasaba vyake ambavyo vinaelekea elekea huko.
Yana vinasaba. Wataalamu wa mambo wanakuambia ni magazeti ambao headline na mwandishi wetu, caption na nani byline na mwandishi wetu ni nyingi sana huko.
Mwandishi wetu hapo ndo kuna tulisema nini lile neno lile waandamizi.
Ni za kiandamizi.
Yani iko hivi. Yani kwa mfano madaktari wana hospitali yao, wana hospitali kubwa, mfano wana hospitali kubwa. Alafu wanakwenda katika dispensary kufanya kazi kule.
Dispensary.
Ni sawa sana na mfano huo huo.
Sasa mimi sijamaanisha hivyo.
Nimefananisha kwamba ni sehemu ambayo wanafanyia kazi yenye ulaji lakini sio rasmi. Lakini ukiangalia nyuma ya pazia, huyo mwandishi wetu ni Faustine, huyo mwandishi wetu ni Moland, huyo ni Charles Abel.
Ugandishi.
Kwa maana
Friji lako aligandishi.
Anasema kwa mfano, anasema yani ndio nawafafanulia watu mwandishi wetu.
kimpira mpira wasema ndondo.
Watu wataamini ujue.
Mwandishi wetu nyuma yake,
Watu ujue wataamini ujue.
Ndio maana naambia friji lake aligandishi.
mwandishi wetu
Watu ujue wataamini sisi hapa ujue goli tunapiga ndoto.
nimesema mfano mwandishi wetu inawezekana akawa Filipo mwandishi wetu.
Maana kimpira mpira unaweza kusema kama ndondo vile umetoka kwenye timu yako.
Naomba nikuulize swali lako moja. Tunafunga usajili kesho. Taja wachezaji wako wawili tu bora waliosajiliwa dirisha hili.
Nafunga
Wawili tu.
bora.
Na yaani unahisi watawika msimu ujao.
Kwa sababu ni hiyo. Umekaenda karibu hapo.
Haijalishi wametoka nje au wametoka huku ndani.
Wanaoendelea, mbona kama umenishtukiza? Wanaoendelea.
Mimi sitaki wanaoendelea, nataka ambao wametoka timu moja kwenda timu nyingine. Wanaoendelea si unajua unao kichwani. Au nianzie kule kwa Fau, afu rejea namalizia.
No, ni mimi, afu nimebaki dakika moja tu. Mi nataja
Taja.
mwalimu kuja huku.
Kwenda Simba. Mwingine
Alafu mwingine Shabalala kuja huku.
kwenda Yanga. Fau.
Na shauku kubwa ya kutaka kumuona mwalimu kwa karibu zaidi akiwa na Simba.
Na wewe unaniunga mkono.
Sikuungi mkono, nimesema tu.
Sawa, muda umeisha. Wewe nyingine, mwingine. Ndio ushamuunga mkono hivyo.
Mwingine natamani kumuona zaidi ya kwa Yanga.
Kwa Moland.
Natamani kumuona Khalid Aucho, natamani kumuona Kitambala yule wa Azam striker, Boyeli pamoja na Maema.
Sasa mbona mko wengi babu,
Wamekuwa wengi. Nimesema
Wasi watatu,
umeambiwa
wawili, mimi nataka
wawili.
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 Ah, okay, nikakajua ni wanne, wawili.
Haya, chagua wawili hapa haraka haraka.
Wawili hapo. Basi natamani kuona Khalid Aucho pamoja na Maema.
Charles,
Mimi natamani kumuona Maema na Andy Boyeli.
Haya, Mahema wa Afrika Kusini. Na wewe?
mi kama wewe.
Hao wawili. Haya, shukran kutoka pale saa 1 kamili, saa 1 kamili kupo nasi katika kurasa za mwisho. Ni kusitu kwamba kuna mambo mazuri ikiwa ni pamoja na michuano ya CECAFA Kagame inaendelea na michuano ile ya Tanzanite ambayo inafanyika Babati bado inaendelea, na siku zinazofuata huko kuna Simba Day na siku ya wananchi, na leo kuna Mbeya City Day,
Na leo kuna Mbeya City Day.
Kesho Mashujaa.
lakini alafu nimechungulia kuna sehemu kama kuna Coast.
Kesho Mashujaa.
Kesho kuna Mashujaa, alafu nimechungulia kuna sehemu
Costa tarehe 14.
Kuna
kama kuna Coast,
Tarehe 14 Costa.
Coast ya.
namuona kwa mbali Coast. Alafu kuna ngao ya jamii, alafu tunakuja katika mchezo wa CAF, mambo yanaenda. Kwa sasa tuna mengi, tukutane wakati mwingine.
Na hii ni kuhusiana na mgombea wa ubunge wa jimbo la Kivule kupitia chama cha ACT Wazalendo Peter Madeleka amezindua kampeni zake leo, huku akiwaomba wananchi wa kata Majohe kumwamini ili awaletee maendeleo ya miundombinu, afya, elimu na ajira. Pia ameahidi ofisi yake itakuwa eneo la kupokea na kutatua matatizo ya wananchi na kuhakikisha pia utumishi wa umma unakuwa na weledi na mapato yanawekwa wazi.
Katika uzinduzi huu, mgombea ubunge wa jimbo la Kivule, jimbo ambalo ni jipya kutoka jimbo la Ukonga baada ya kugawanywa, amewaahidi wananchi wa eneo hili kuhakikisha kwamba watakapompa nafasi ya kuwakilisha bungeni, ataenda kuhakikisha kwamba wanaenda kupata yale yote ambayo walikuwa wakikabiliana nayo kwenye changamoto zao.
Utaona ni namna gani jimbo hili lina watu wengi kulinganisha na majimbo mengine, lakini jimbo hili limekuwa haliletewi maendeleo ya kimiundombinu hasa barabara kwa sababu za upendeleo tu.
Baadhi ya wananchi wamezungumzia ahadi alizozitoa mgombea huyo.
Tunapofanya mbadala wa chama ndio itakuwa ni heri zaidi, pengine tunaweza tukapata manufaa zaidi.
Sera zake ni nzuri, tumezipenda na anachokiongea kama anamaanisha basi ni mgombea mzuri.
Wakati mgombea huyu akizindua kampeni, mgombea mwingine wa chama cha ACT Wazalendo huko Sumbawanga mjini ametangaza kujitoa akidai kukosa ushirikiano, jambo ambalo limepingwa na uongozi wa chama hicho.
Ushirikiano huu unatokana kwamba mpaka sasa tunavyoongea hatuna vifaa vyovyote vinavyohusu uchaguzi vinavyotoka ACT Wazalendo makao makuu kuja kwenye jimbo. Kwa hiyo na mimi nilipanga ratiba ya kuanza kampeni tarehe 7 siku ya Jumapili ijayo, na nilijaribu kuwasiliana na makao makuu. Taarifa niliyopewa ni kwamba baada ya wiki mbili. Sasa baada ya wiki mbili nikagundua kwamba nitakuwa nacheza.
Nasikitika kwa watu kama hao ambao wanasema hawana ushirikiano. Leo wewe mwenyewe ni shahidi, mimi kama afisa wa chama na ni meneja wa majimbo haya nimekuwepo katika mkutano huu kama ulivyoona wa uzinduzi wa mgombea wetu Peter Madeleka. Ni matumaini yangu ushirikiano unatolewa ipasavyo.
Kampeni za wagombea nafasi mbalimbali zitaendelea mpaka Oktoba 28 mwaka huu, ikiwa ni siku moja kabla ya uchaguzi mkuu. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.